Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeelezwa kuwa jalada la kesi ya kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo ya shilingi milioni 785 inayomkabili mfanyabiashara Yusuf Ali maarufu kama Mpemba Magufuli linaandaliwa kupelekwa Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi ambayo ni mahakama ya mafisadi. Hayo yamebainishwa na wakili wa serikali Elizabeth Mkunde mbele ya Hakimu Mkuu Thomas Simba. Wakili Mkunde amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo ulishakamilika na kinachofanyika sasa jalada la kesi hiyo kuandaliwa ili liende mahakama ya mafisadi. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba amehairisha kesi hiyo hadi Novemba 15 mwaka 2017. Na katika kesi hiyo, mbali ya Mpemba, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Charles Mrutu mkazi wa Mlimba Morogoro, Benedict Kungwa mkazi wa Mbagala Chamazi, Jumanne Chima mkazi wa Mbezi, Ahmed Nyagongo dereva na Pius Kulagwa. Washtakiwa hawa wanakabiliwa na mashtaka manne ya kujihusisha na biashara ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 785.6. Inadaiwa katika tarehe tofauti kati ya Januari 2014 na Oktoba mwaka 2015 wakiwa Dar es Salaam, Tanga, Iringa na Mtwara walijihusisha na mtandao wa ujangili kwa kukusanya na kuuza nyara za serikali ambazo ni vipande vya meno ya tembo 50 vyenye thamani ya dola za Marekani 180,000 sawa na shilingi milioni 392.8 bila kuwa na kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Oktoba 26 mwaka 2015 washtakiwa hao wakiwa Mbagala Zakhem walikutwa na vipande vya meno ya tembo 10 vyenye uzito wa kilo 13.85 vya thamani ya dola za Marekani 30,000 sawa na shilingi milioni 65.4. Wanadaiwa kuwa Oktoba 27 mwaka 2015 wakiwa Tabata Kisukuru, washtakiwa hao walikutwa na vipande vinne vya meno ya tembo hayo yenye uzito wa kilo 11.1 ya thamani ya dola za Marekani 15,000 sawa na shilingi milioni 32.7. Kwa habari nyingine na stori nyingine kama hizi, usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika website yetu ya millardayo.com na pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Mimi ni Alice Tupa.